Nipo na captain wa mashabiki hapa na mwanachama hai wa Young Africans na shabiki pia wa Young Africans kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kimewakuta ndugu zake, kimewakuta watani zake kwa siku ya leo. Kadi nyekundu mfululizo katika michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC. Lakini tunavyoongea kwa hivi sasa, mnyama ndiye anaongoza kwa alama 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC bara baada ya kushinda dhidi ya Singida Black Stars kwa goli 2-1. Lakini teknolojia, Captain Kizinga inapigiwa kelele sana, FVS.
Naumia. Nimeumia sana.
Vizuri, lakini
Niko vibaya.
kwa nini?
Niko vibaya.
Tatizo nini?
Nimeumia kweli kweli.
Shida nini?
Yaani nazungumza na wewe machozi ndo nayafuta saa hizi. Nimeumia.
Changamoto nini?
Haiwezekani TFF inakwenda kutuletea kifaa ambacho kitakwenda kutusaidia kung'amua matatizo mbalimbali kutokana na kelele zilizopigwa. Lakini nasikitika kuona waamuzi ambao wamepelekwa darasani, wamesoma kwa muda wa takriban wiki 2-3, wanasoma video support, wameshindwa kuitendea haki. Wallace Karia, wewe na jopo lako mliwaza mbali kutuletea hichi kifaa. Hakuna atakaye kwenda kukitumia zaidi ya waamuzi. Tafadhali wachukulie hatua waamuzi ambao wanaukosea mpira heshima. Wachukulie hatua waamuzi ambao wanaikosea kabla wanayoitukana hiyo VS, sio FVS hiyo. Kweli she tukio lile wewe unaona ni penalty?
Captain Kizinga, mpaka mwamuzi ameenda kuitizama kuhakikisha zaidi.
Kabla ya mwamuzi kwenda kuitazama ile msaada wa video support, kabla ya kwenda, yani haraka moja kwa moja alionyesha nini?
Tuta.
Aliyemshawishi kuonyesha tuta alikuwa nani? Kama umefuatilia vizuri, alikuwa Clatous Chota Chama, akimdanganya mwamuzi kumwambia
Amenawa, kashika kwa mkono.
akaweka. Alivyokwenda kuchungulia video support akakuta hakuna viashiria vya mtu kufanyaje,
Cheza mpira kwa mkono.
lakini akaja na maamuzi yake kichwani kwamba mchezaji kadondoshwa ndani.
Box.
Wewe ukiona yule kadondoshwa ndani ya box, yani sasa nikwambie imekuwa ni gumzo kwenye nchi hii. Pita kwenye mitandao mbalimbali, kinachozungumzwa ni Mnyupe, Ali Mnyupe hatufai kwenye ligi ya Tanzania. Nasikitika ni kwa nini TFF wanamtumia sana huyu jamaa bodi ya ligi. Ali Mnyupe hafai. Tunapoambia hafai, hafai. Ali Mnyupe amefanya makosa makubwa sana kwenye ligi yetu. Ameshiriki kunyima haki yake Young Africans dhidi ya Azam, au sio yeye? Kwa makusudi ameshindwa kutafsiri sheria. Leo hii bodi ya ligi TFF wanamleta huyo huyo. Kwa nini? Kuna waamuzi wapo kwa ajili ya kuzinufaisha timu zao. Ali Mnyupe ni shabiki na mwanachama wa Simba.
Usifike huko bwana.
Shabiki na mwanachama wa Simba, kadi anayo. Kadi anayo Ali Mnyupe. Na mimi niliwaambia kwa refari huyu, hii video support itatiwa chini ya kitanda. Alikuwa anakwenda kuangalia unafiki ule. Hela alikuwa anakwenda kinafiki. Kati wakati anakwenda kutoa kadi nyekundu, alianza kufanyaje? Kabla ya kushinikizwa kaangalia lile tukio.
Mpira ulikuwa ushaendelea.
Amewapa nafasi Simba. Hakuwapa faulu Ali Basegwe.
Ilikuwa ni foul kwa upande wa Simba.
Sasa kwa nini unashindwa kutafsiri sheria ya yule mchezaji ambaye kapigwa faulo, kachezewa rafu mbaya? Umeshindwa kusimamisha hata mpira, umeshindwa kutoa maamuzi katika ile rafu. Anakwenda kumpa Libasse Gueye. Yaani mchezaji wa Simba kidondoka, yeye kwake ni faulo. Yeye kwake anatoa maamuzi. Lakini asidondoke mchezaji wa Singida. Tunapeleka wapi mpira? Nimwambie Wallace Karia, kama unataka kunusuru mpira wetu wa Tanzania, hii michezo iliyopita raundi ya 3, kabla raundi ya 4 haijafika, kesho siku ya Jumapili waite waamuzi wote warudishe tena darasani, kawakumbushe namna ya kuitendea haki video support. Wanatukosea mpira, tunarudi kule kwenye lawama tulizokuwa tunazipigia kelele.
Tulikuwa tunashukuru Mungu, alhamdulillah, TFF wametuletea video support, wote tumeipenda. Sisi Shashamani amefunga goli ngapi? Shalulile amefunga goli 3 na zimekataliwa. Goli dhidi ya Namungo, Shalulile hakufunga. Video support, mwamuzi anachukua muda mrefu kwenda kuitazama, anakosa msaada kutokana na kamera, si ndio? Kamera inayomuonyesha Shalulile yuko offside ni kamera inayochukua msitu wa watu wengi, hajulikani yuko offside mguu, kichwa, jicho, sikio. Lakini leo hii matukio ambayo yanaonekana ya wazi, mwamuzi anaamua kuibeba Simba, anaamua kuinyonga Singida. Itakuwa mpaka lini? Singida mara ya pili kwenye ardhi yake ya nyumbani anafanywa ubaya ubwela, na viongozi wapo wanaangalia tu.
Wewe unalia na tukio la penalty, lakini Simba wanalia na tukio la kadi nyekundu mfululizo kwa mchezo wa tatu. Na hii wanasema hii ni maksudi, hii muamuzi ametoa kwa mapenzi,
Wao ndio wanasema
haikustahili kuwa kadi nyekundu kwa maneno yao.
Wewe unaitwa wekundu wa Msimbazi, wekundu na ile kadi nyekundu. Sasa unalalamika nini? Mimi nikuhakikishie kadi nyekundu zipo nyingi sana pale, nyingi. Kila mchezo mpango mkakati ni kuhakikisha Simba anapata kadi nyekundu 10.
Nani aliyepanga huo mpango?
Huo ni mpango mkakati. Bado kuna watu tunawatafuta, sio hao.
Huo mpango mkakati kaupanga nani?
Kuna watu tunawatafuta.
Unawatafuta ndani ya Simba?
Bado Libasse Gueye hajapata kadi nyekundu. Tunamtaka sana huyo aingie kwenye mfumo na tunamjaza mechi inayofuata. Elie Mpanzu Kibisawala, hao watu hao maana yake watakuwa 7. Si umeelewa? Watakuwa ngapi hao?
Hapo watakuwa watano.
Watakuwa 7. Hawa watu wawili Libasse Gueye, Elie Mpanzu ndio watakaofuata
Kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, kwa sababu huu ni mpango mkakati na lazima utakuwa.
Huu mpango umepangwa na nani?
Yaani tutahakikisha Simba wachezaji watakaobaki ni wale wanaokaa benchi.
Huu mpango umesukwa na nani?
Sisi hao. Na niwapongeze vijana wangu. Vijana wote ambao mmeshiriki kwenye hili zoezi na huu mpango mkakati, niwapongeze sana, saluti kwenu vijana. Bado japokuwa ametukwepa watu wawili hao, lakini naamini michezo inayofuata itakayofuata ni hao.
Kadi nyekundu.
Ya.
Na mnakuwa mnashinikiza vipi hizo kadi nyekundu?
Sisi ndo tunajua. Sio kushinikiza. Naposema mpango mkakati, maana yake ni silaha unajipanga kwa ajili ya kumdhoofisha yule ambaye unabato naye. Si umeelewa? Hii ni vita nje ya uwanja.
Lakini leo limezungumziwa sana tukio la Baka kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Wanasema naye pia alistahili kadi nyekundu, lakini hata ikwenda kutazamwa kwenye video support.
Watu wameinua miguu wote kwa pamoja, papo wamegongana, wewe unaenda kutazama nini? Watu wanataka kutafuta matukio ya huku na huku. Shehe, fuatilia Yanga ikiwa anacheza mpira. Yanga haina malalamiko. Yanga haina mambo mengi kwa sababu Yanga anajua na quality players. Yanga ana kikosi ambacho kinakupa matokeo muda wote. Sio cha kuomba Mungu kama cha Simba. Simba wana timu ya kuomba Mungu, shehe. Lazima ukubali. Simba wana timu ya kuomba Mungu. Nishawahi kukwambia wachezaji waliowasajili Simba wapya hawana uwezo wa kuwatoa kwenye njia wachezaji waliowakuta, kwa sababu wameleta wachezaji wabovu. Si hatuna timu ya kuomba Mungu sisi, kwamba mpira huo mpaka dakika 90 unaomba Mungu. Kipa anasubiri hapa mpira, anapoteza poteza muda. Sisi tuna timu hiyo. Sisi tuna watu. Na nikwambie Young Africans mpaka tunamaliza ligi kama hatukufikisha magoli 200 njoo chukue laki.
Kaa kileleni.
Nakwambiaje, Young Africans hii kama hatukufikisha magoli 200 kuvunja rekodi ya dunia, sisi njoo chukue laki.
Kuja makumbusho.
Leo hii Mudathiri haya basi baba Kijacho anatia goli ngapi? Kila mechi muda anaweka. Mimi nakwambia kuna mtu atakuja kula goli 13 hapo. Kuna mtu atajaa tu kwenye mfumo, ataukoga. Wewe unamjua Manqoba mpiga miti wewe? Unamjua? Manqoba kocha Yanga mpiga miti unamjua? Sasa hivi ile Manqoba ngeti toa. Weka Manqoba mpiga miti.
Imeenda hivyo?
Hey! Wale ambao hawawezi kusema ngeti, weka piga miti. Weka, usiogope.
Haya bwana Captain Kizinga, mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, kamati ya masaa 72 katika msimu huu wamehusika tena katika mchezo dhidi ya Pamba. Masaa 72 wametafsiri, wamefanya Vurugu katika eneo la uwanja kuelekea kwa muamuzi, na kamati ya masaa 72 imewadhibu wekundu wa Msimbazi kwa faini ya milioni 5. Kwa upande wako, haya ni matukio ambayo yanajirudia katika msimu huu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, hasa kuwashambulia waamuzi. Kwa upande wako, adhabu hii unaitafsiri vipi?
Hii adhabu nimeiona, lakini ni adhabu ambayo mimi sijaipenda. Na lazima tuambie TFF na bodi ya ligi, kamati ya saa 72 kuna mahala wanatukosea Watanzania. Kamati ya saa 72 kuna mahala wanatukosea watu wa mpira. Wanafanya maamuzi kwa upendeleo. Young Africans alifanya makosa akaadhibiwa kiwango cha fedha, akarejea makosa akaadhibiwa fedha nyingi zaidi. We shahidi. Mashabiki wa Simba wamefanya makosa awamu ya kwanza kwenye msimamo, kwenye ligi iliyomalizika, msimu uliomalizika, wakarudia mara ya pili, wakarudia mara ya tatu, wakarudia tena, na hii wamerudia tena, maana yake ni mwendelezo wao. Mimi ni washauri tu mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba, mtakapokuwa mmeingia uwanjani, kama mnafanya vurugu halafu hawawachukulii adhabu inayotakiwa, niliwahi kuwashauri viongozi wa bodi ya ligi, kama itawapendeza wawafungie mashabiki wa Simba kutoka kuingia uwanjani kwa muda kadhaa, mechi 2 au 3. Hili litakuwa funzo na darasa kubwa kwao. Hivi vitu wanavifanya kafu, maskini ya Mungu. Bodi ya ligi wao wanachokifanya ni kutia tu faini milioni 10, milioni 5. Maana yake nini? Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba, kwa kuwa TFF na bodi ya ligi wameshindwa kuwa na mwarobaini kuhusiana na nyinyi vurugu zenu, mimi niwaambie, mkiwaona hata viongozi wa bodi ya ligi tandikeni makofi. Refari tandikeni makofi. Nendeni mkafanye fujo hata kule kwa viongozi. Nafanya fujo kwa marefari. Nenda kawatie makofi kule. Hapo watakuja kuwaheshimu. Ya kiongozi, unaona kabisa mashabiki wanafanya vurugu. Kanuni na sheria hairuhusu. Fungia wa watu. Wewe umeona mashabiki wa Young Africans wanafanya michezo hiyo? Na hii ni kwa sababu wana timu mbovu. Waambieni washabiki wa Simba wanafanya vurugu kwa sababu wana timu mbovu. Ndio maana unaona wanafanya yote haya. Shabiki wa Yanga anaingia uwanjani na uhakika kutoka na alama 3. Anajua na idadi ya magoli mengi. Sisi ni kama wao. Tukafanya vurugu wa nani? Hata Shalulile sasa tushangaa. Albert Kangwanda sasa tushangaa, atatuona waovyo. Sheba Mtule sasa tuona sisi waovyo. Hussein Zakwani sasa tuona sisi matahanani mahayawani.
Captain Kizinga, Simba wameshakaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini wewe unafuata dhidi ya JKT Tanzania. Pengine nini ambacho unakiona mnaweza kuwashusha kwa hivi sasa?
Wanatoka. Wanatoka. Kule walikokaa Simba sio saizi yao. Yaani Simba kukaa pale kileleni sio saizi yao. Bahati mzuri kwao ni kwa sababu kutoka leo siku ya Jumamosi mpaka kufikia Jumatatu ni zaidi ya masaa 24. Maana yake tunakwenda masaa 72, si ndio? Sawa na kamati ya masaa 72. Kwa hiyo watakwenda kukaa kileleni kwa muda wa masaa 72, lakini baada ya hapo watatoka. Na niwaambie, kule kileleni sio sehemu ya kwenda kushusha haja zenu. Si unanielewa? Mashabiki wa Simba, kileleni sio sehemu ya kwenda kushusha haja zenu mkafikiri kwamba ni jangwani pale. Mnaondoka kiti kiwe kisafi. Sio mwende mkachimbe dawa kule kileleni. Tokeni huko. Siku ya Jumatatu tunahitaji kurudi kileleni kukiwa kusafi. Simba anaongoza, Yanga hajacheza. Yanga akicheza Simba nani?
Ila JKT ni wapinzani wagumu pia.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna timu ngumu kwenye ardhi ya Tanzania kumsumbua Young Africans. Hakuna. Hakuna timu ambayo inaweza kuipa challenge Young Africans. Leo hii nataka niwaambie na Yanga, siku ya Jumatatu tunatakiwa kwenda kushangilia kwa kishindo kikubwa. Taarifa nilizozipata leo msibani, nimemuona Albert Kangwanda, nimemuona Zakwani, nimeona wachezaji wote Peter Shalulile, huku wakisema wananchi, twendeni siku ya Jumatatu kwa wingi pale KMC, tuna zawadi yenu ya magoli 10. Kuna mtu anataka kupigwa 10 hapo.
JKT?
JKT tunampiga 10.
Rais, JKT ni wadhaifu kiasi hicho?
Awe dhaifu asiwe dhaifu, kwa kikosi cha Yanga Anakwenda kupigwa mvua ya magoli. Niamini mimi, anakwenda kuchezea mvua ya magoli. Tutampiga JKT kama tumemkodi. Mwananchi, kata tiketi yako. Mtandao wa kukata tiketi una shida shida, anza leo, kata tiketi yako.
Nikushukuru sana Captain.
Asante sana.